Bana, Simba imecheza klabu bingwa imemfunga mtu bao 6-0 Jwaneng Galaxy. Performance ilikuwa juu na nini. Siri ya ushindi hasa unadhani ni nini?
Siri ya ushindi kwanza ni chachu kutoka kwa mpinzani, kwa sababu tayari sawa sawa mtani wetu yeye alishafuzu. Kwa hiyo Simba lazima ifuzu. Alafu vile vile kuendeleza rekodi yetu. Umeelewa, kuendeleza rekodi kwa sababu Simba misimu yote iliyoingia makundi haijawahi kufeli. Kwa hiyo ili kuendeleza rekodi yetu ilikuwa lazima tushinde ile mechi ili tuweze kufuzu, kwa sababu Simba mechi za mwisho haijawahi kupoteza tangu tuingie makundi. Yaani mechi ya mwisho kwamba inahitaji Simba afuzu. Simba yeye tayari saa huwa anaweza kufanya nini? Kufanya kitu chochote ili aweze kufanya nini? Kufuzu. Lakini kikubwa, siri ya ushindi mkubwa ni kikosi bora cha Simba, utawala bora wa Simba, pamoja na ubora wa benchi la ufundi, pamoja na mashabiki ambao tuliojitokeza kwa wingi kwenda kuisupport timu yetu. Hii ndio ilikuwa siri kubwa sawa ya ushindi wa Simba kwa mechi ya juzi.
Sawa, lakini pia tumeangalia mechi ya Chama ilikuwa bora sana, alifunga lakini pia aliasisti. Tofauti na kipindi cha nyuma kidogo, inaonekana kama Chama alikuwa performance yake ilikuwa haiko juu sana kama ambavyo imekuja kuonekana siku za hivi karibuni. Pengine anatafuta mkataba mpya na Simba, yani ni kama anawatega Simba kwa namna fulani hivi. Unahisi ni kweli yanayosemwa ama nini hasa ambacho kinafanya pengine Chama performance yake inakuwa hivi hasa katika kipindi kama hiki?
Yaani kwanza Chama hakuna msimu ambao hajawahi kuibeba Simba. Sasa labda tuseme miaka yote hiyo Chama anatafuta mkataba. Maanake si Chama ameshaibeba Simba kwenye mabega yake. Sawa, 18 19. Chama anaingiza Simba makundi mechi na nani? Na Nkana Red Devils. Anawaadhibu wa Zambia wenzie goli la tatu. Umeelewa eh? Chama huyu huyu sawa anaipeleka Simba robo finali mechi na AS Vita. Sawa eh? Chama huyu huyu. Chama huyu huyu anaipeleka Simba makundi, tunaenda kucheza na Plateau ya Nigeria, Chama ndo anafunga goli. Chama huyu huyu anaipeleka tena Simba sawa robo finali. Umeelewa eh? Kwenye makundi mechi na Vipers hapo. Chama anafunga goli pekee, tulishinda goli moja hapo. Anaipa pointi 3 Simba. Umeelewa? Kwa hiyo Chama ni kawaida yake. Kwa hiyo Chama hajawahi kucheza chini ya kiwango. Swala la mchezaji kupitiwa na upepo kitu cha kawaida. Alafu hizo mechi wakati Chama ya kiwango kiko chini, ni ujio wa mwalimu mpya Mr. Benchika alivyokuja yeye, alianza Chama kumweka nini? Kumweka benchi. Lakini mwisho wa siku Chama sasa hivi amerudi katika ubora wake, yuko vizuri. Kwa hiyo sio kama amecheza kwa ajili ya kutafuta nini? Kwa ajili ya kutafuta mkataba, kwa sababu Chama yupo sana ndani ya Simba. Kwanza Chama mkataba wake haujaisha. Chama ana mkataba wa muda mrefu. Kwa sababu kama kumbukumbu yako iko vizuri, Chama wakati timu inaenda Uturuki, Chama alileta mgomo akataka aongezwe mkataba na aliongezwa mkataba wa mwaka mmoja, akawa na miwili akaondoka tena Uturuki. Kwa hiyo Chama bado ana mkataba mrefu na Simba. Na juzi kati hapo watu wamemuongeza tena miwili, kwa jumla na mitatu sasa hivi. Kwa hiyo wale wanaosubiria Chama labda anaweza akaachwa kama alivyoachwa Mkude au alivyoachwa Okra, maana yake hao mpaka tuache wao ndo wanachukua. Uwezo wa kumiliki Chama hawana. Kwa sababu Chama anamilikiwa na tajiri namba 1 East Africa, tajiri namba 1 Tanzania, tajiri namba 12 barani Afrika, tajiri namba 1 kwa vijana Afrika. Sawa, lakini bosi wao ni tajiri hata kwenye 10 bora sidhani kama yumo. Tanzania East Africa hii hayumo GSM. Kwa hiyo hana hela ya kumiliki Chama. Kwa hiyo Chama amilikiwi na timu ndogo.
Okay, sawa. Lakini nijaribu kupita kwenye peji ya afisa habari wa Simba Ahmed Ally. Alikuwa anazungumzia kuhusiana na performance ya Chama na kitu kikubwa hasa ambacho alikuwa anazungumzia, mara kwanza Chama ni alikuwa anashindanishwa na Aziz Ki, lakini sasa hivi tunaona Chama na Pacome, Chama na Pacome. Wewe mtazamo wako ni upi kwenye?
Hawa ndio kazi yao. Yaani wanalinganisha mapupu na nini? Na maini. Ushawahi kula mapupu? Mapupu kama vile unavyoona unavyotafuna Big G. Yaani hayatafuniki yale yakalainika. Yaani unatafuna tu na meza ili mradi. Umeelewa eh? Lakini maini ukitafuna yanamunyuka, maini kama udongo. Kwa hiyo maini kwanza kibei, maini ni shilingi 13,000 buchani. Lakini mapupu lile dude zima lile linalotoka kwenye ng'ombe lile. Dude zima lile mapupu na mabandama ni shilingi 8,000. Kwa hiyo bei ya mapupu huwezi ukafananisha na nini? Huwezi ukafananisha na maini. Kwa hiyo Chama ni maini. Alafu huyu Pacome ni nini? Ni mapupu. Kwa hiyo mapupu huwezi ukafananisha na maini.
Unapomzungumzia Chama sasa hivi, unapotaja wachezaji watatu wenye klabu bingwa wenye magoli mengi wa muda wote, Chama anashika nafasi ya tatu, ana magoli 18. Si umeelewa? Yaani Samatta mwenyewe ana magoli 20. Sawa, katika mashindano ya kafu yote ana magoli 20. Kwa hiyo Chama amebakisha magoli mawili kufika rekodi ya nani? Ya Samatta. Sasa Pacome ndo kwanza ana vigoli vitatu, utamlinganisha na Chama?
Kwa hiyo Chama hatakiwi kushindanishwa na mtu yoyote.
Hatakiwi. Chama ana robo finali 5, Pacome ana robo finali 1. Chama ana makundi mara 7, Pacome ana makundi mara ngapi? Ndio kwanza hii ya kwanza hii makundi klabu bingwa ndio kwanza kaja kuchezea Yanga. Wakati uko ASEC aliishia nini? Aliishia makundi kwenye shirikisho, aliishia makundi kwenye nini? Akaishia nusu finali kwenye nini? Kwenye shirikisho, lakini sio klabu bingwa. Klabu bingwa huko hajawahi kucheza. Kwa hiyo Pacome na Chama vitu vili tofauti by number, kila kitu. Mpaka skills. Umeona ile ya juzi Pacome kachukua vizuri wa Egypt wale, kaingia nao mpaka kwenye box, kabaki na kipa. Ile kama Chama yule golikipa lazima agalegale ndo anafunga. Hawezi kukuacha Chama pale. Lakini Pacome sikampa kipa. Kwa hiyo yani Chama na Pacome tofauti yao kimpira sasa. Tofauti ya Chama na Pacome kwenye spidi. Kwamba Pacome ana uwezo wa kutoka na mpira mbali. Ana spidi. Umeelewa eh? Chama yani ni slow lakini but sure. Chama akiingia kwenye 18 ni hakuna mchezaji yote Afrika unaweza kumfanisha na Chama kwenye utulivu. Sijui umeelewa? Yaani ni vitu viwili tofauti. Yaani tofauti ni quite different. You can't compare Chama with Pacome. Sawa? Chama ni jipu kubwa la tambazi, Pacome ni kijipu uchungu. Yaani by number. Chama ana namba kubwa kuliko namba za Pacome.
Okay, na tuzungumzie sasa hivi mmefuzu tena robo finali. Lakini ndo inaonekana ndo sehemu yenu kubwa mnaishia hapo. Sasa hivi pengine matarajio yako kama shabiki wa Simba, mnajiona kuvuka chini ya Benchika?
Viongozi wa Simba ni viongozi werevu sana. Let me pass through history of it. Let me pass through what? Through history of it of Simba Sports Club. From quarter final, sawa, to nini to semi final. Wakati wanaitafuta hii safari. Hebu angalia historia ya Simba. Msimu wa kwanza. Sawa? Msimu wa kwanza 18 19. Simba robo finali. Sawa? Anakutana na TP Englebert Mazembe. Mazembe ya moto, sio Mazembe iliyokutana na Yanga hapo kwenye shirikisho. Mazembe ya moto. Nazungumzia Mazembe akina Stoppila Sunzu. Nazungumzia Mazembe kulia kuna Mesha Keria, kushoto kuna Deo Kanda. Katikati pale kuna nini? Umeelewa? Kuna Stoppila Sunzu. Kuna huyu nani huyu? Nani huyu? Mputu. Umeelewa? Alafu kuna mchawi Kalaba. Hiyo ndo TP Mazembe. Si umeelewa? Inakutana na Simba. Simba anatoa sare kule, tunaenda tunakula chuma 4. Robo finali ya pili. Simba robo finali ya pili 21 22. Umeelewa? 21 22 robo finali ya pili tunakutana na nani? Na Kaizer Chiefs. Angalia Simba anaposawazisha makosa yake. Katoka kufungwa goli 4 na sare hapa nyumbani, yani robo finali ya kwanza katoa sare nyumbani, alafu tunaenda kufa chuma 4. Kwa hiyo TP Mazembe alituzidi pointi 4, sisi tuna pointi 1 na goli 4 kwa goli 1. Robo finali ya pili na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs anatufunga 4 nyumbani kwake. Sisi tunakuja tunamfunga 3-0. Kwa hiyo Simba anachukua pointi 3, Kaizer Chiefs anachukua pointi 3. Yeye ana goli 4, sisi tuna goli ngapi? 3. Kwa hiyo tofauti ni goli hili. Robo finali ya tatu shirikisho na Orlando Pirates. Simba hapa 1-0, Orlando anatupiga 1-0, tunaenda kwenye matuta. Unaona hii? Simba inazidi kufanya nini? Grafu yake inazidi kupanda kwenye correct nini? Makosa. Tunakwenda robo finali ya tatu ya nini? Ya klabu bingwa. Simba na Wydad. Simba hapa anashinda 1-0, Simba anashinda 1-0 hapa. Yanga nani? Wydad anaifunga Simba 1-0 kule. Simba anaenda tena kwenye nini? Kwenye matuta. Sijui umeelewa? Tunakuja robo finali tena ya tano. Tunakutana na nani? Na katika African Football League tunakutana na National Al Ahly. Simba hapa sare ya 2-2, anaenda ugenini anatoa sare ya 1-1. Tena sare zenyewe anazitafuta National. National anafuzu kwa kanuni. Umeona hii? Umeona hii graph? Yaani mpaka uwe mtu wa mpira. Unajua mpira, tatizo la wachambuzi wetu na waandishi wa habari wengi, mnaenda na propaganda za nini? Za Young Africans. Simba huwezi ukaifananisha, yaani kumfananisha Chama na Pacome ni sawa sawa kuifananisha Simba na Yanga. Yaani mtu tangu azaliwe miaka 89 Ndio kwanza anaingia robo finali leo. Simba misimu 6 hii mfululizo kashaingia robo finali 5, 4 za klabu bingwa, moja ya shirikisho. Sasa hao unawafananishaje?
Sasa Inabidi tuvuke sasa hapo.
Sikukosea adabu mpira hapo. Na wewe ukitaka kuona kwamba Yanga kwao ni geni, muangalie wewe, jiulize. Simba sikashinda 6-0. Ahmed Ally ulimuona kazimia? Ulimuona kazimia? Lakini Yanga imeshinda goli 4. Ally Kamwe kwa nini alizimia?
Kwa hiyo
maana ni ugeni, hivi vitu kwao ndo kwanza wanafanya miaka 89. Fly imezidi kitoto cha watu mpaka kimebebeshwa sijui majini sijui vipi kimezimia. Lakini Ahmed Ally kashinda goli 6, hajazimia. Hapo huyu Chama unamfananisha na Pacome. Chama mwaka jana tunawafunga Ulaya 7, Chama anatoka na mpira wa kwake, mpira wa kafu anauchukua wa kwake. Unasainiwa. Chama amechukua mpira, amefunga hat-trick na ameassist 2, kahusika kwenye goli 5 huyu Chama. Wewe unapozungumza Pacome eti mwaka huu Pacome ana goli 3. Chama msimu wa mwaka jana kamaliza na goli 5, assist 6. Sasa utawafanishaje hawa?